Shalom, shalom. Bwana Yesu atukuzwe sana mahali popote pale ambapo unanifuatilia. Ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nimekuja na hii ndoto ambayo kama upo kwenye prosesi za kuoa au kuolewa na unajikuta wewe ndio ambaye unahitajika uende kanisani kwa ajili ya kuvishwa pete au kwa ajili ya kutambulishwa rasmi, lakini unajikuta umekuwa ni mzito kwenye hiyo ndoto, unajiona ni mzito, mwenzi wako ameshatangulia kanisani, wanakusubiri wewe, unajikuta ni mzito kwenda kanisani, au unaenda kwa kutembea, au na ile haraka, au na ile shauku ya kwenda kuolewa. Unapoota ndoto ya namna hiyo kwamba wanakusubiri wewe kwa ajili ya kutimiza hiyo ndoa, kwa ajili ya kufunga hiyo ndoa, na unajikuta ni mzito ndani yako, miguu yako haina utayari. Unapoota ndoto ya namna hiyo, elewa kabisa kama upo kwenye mahusiano na unataka kuoa, unataka kuolewa, jua kabisa hiyo ndoto, hiyo ndoa yako ina uzito, itakuwa ina ugumu mkubwa sana wa kuoa au kuolewa au wa kutimiza hiyo ndoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapoona umekuwepo ni mzito wa kwenda kwenye hiyo sherehe, wa kwenda kwenye hiyo harusi ambayo ni ya kwako wewe, unajiona ni mzito, jua kabisa kuna vizuizi vikubwa sana ulimwengu wa roho ameweka, au kuna roho ya kucheleweshwa. Ni kweli utatamani kuolewa, lakini unajikuta mambo yamekuwa ni mengi, anainuka, roho ya kucheleweshwa inakuwepo, imewekwa pale. Kwa hiyo unapoota ndoto ya namna hiyo, my friend, usiidharau. Watu wengi huwa wanadharau ndoto, uharibifu unakuja unawapata, wanaanza kujuta, laiti ningetambua, laiti ningejua. Kwa hiyo ndoto yote ile inayopita katika maisha yako, unapoidharau jua kabisa unaiweka hatarini kesho yako, unaweka hatarini maisha yako. Kuna mambo mengi ambayo yataharibika kwa sababu ya kudharau ndoto. Ulimwengu wa roho ndio namba moja, ulimwengu wa pili ndio namba mbili, ulimwengu huu wa mwili ndio namba mbili. Kwa hiyo mambo yote yanayotokea ulimwengu huu wa mwili, matokeo yake ni ulimwengu wa roho. Kwa hiyo jambo lolote unaloliona ulimwengu wa roho usilidharau. Unaweza ukadharau ndoto, mabaya akakupata, ukaanza kujuta. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ukihitaji msaada wa maombi, namba za WhatsApp ziko hapo, ni follow WhatsApp na nitakusaidia. Shalom, shalom, Maranatha.